Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Fulani na mchezaji fulani amekwenda sehemu fulani na mwingine amepewa thank you. Na tumemtafuta Shabani Mpira Pesa, mwenyekiti wa tawi hapa Magomeni. Shabani, uko sawa sawa?
Naam. Niko sawa, nashukuru Mungu. Afya nayo basi, mambo mengine ni mipango ya kidunia, lakini niko salama na niko fiti kama chuma. Yes.
Kauli ya jana ya semaji Ali Shabani Kamwe ya kusema ya kwamba kuna mchezaji ambaye walikumpa makaratasi hawakumuingizia maokoto, sisi tumepita naye kama kipanga. Kauli hii inaashiria nini ikiwa imeibua taharuki kwenye mitandao ya kijamii na watu wakisema uongozi unafanya makosa yale yale ya kudrei kuongea na wachezaji pasina kukamilisha? Yanga wamepita naye kama kipanga.
Sasa wewe si watu wa tamthilia bwana. Rais wa TFF alisema wale kazi yao tamthilia. Kwa hiyo wako kutengeneza kipande chao cha tamthilia ili kiweze kukamilika basi. Kwa hiyo ile tamthilia. Simba usajili wetu, labda niwaambie wana Simba. Naona wana Simba wengi mpaka katika magrupu wanatoka kabisa kwenye utaratibu wa klabu. Simba sio klabu ya kuropoka katika jambo lao. Simba wanafanya usajili kwenye timu yetu ya Simba. Hata usajili wa msimu wa mwaka jana tumeona amekuja wachezaji wengi wazuri. Sema kwa sababu ya baadhi ya mambo tu wengine kama amerubuniwa ndio maana. Lakini katika timu ambayo ilisajili wachezaji bora kila mtu kaona, na ubora wa wachezaji waliosajiliwa na ndio ubora ambao umetufikisha sisi kitu ambacho tulikuwa hatujafikia miaka 33 tumekuja kufikia sababu ya wachezaji waliosajiliwa. Lakini sasa leo watu wanataka usajili wa Simba uwe kama unataka kama anavyotaka Dodoma Jiji, anavyotaka Azam. Nimeona mtu mmoja katika magrupu yetu anasema wenzetu Azam kila anaposajili anatangaza Simba brand, Simba taasisi kubwa.
Wewe unataka kuniambia kuna majembe tayari?
Simba wanasajili, wakati ukifika wa kutambulisha Simba ni brandi. Azam lazima watangaze huko kwa sababu Azam wanamtangazia nani? Wenyewe wako wanne. Wakiambizana inatosha. Simba iko dunia nzima. Alafu Simba ni timu ya kibiashara. Huwezi kumtangaza mchezaji kwa sababu eti wewe umesema. Hawezi kutangaza mchezaji kwa sababu eti wewe umelalamika kwenye mitandao. Mchezaji atangazwa kwa utaratibu. Ndio maana narudia tena. Simba ni taasisi, sio kijiwe cha kahawa. Kwa hiyo wakati ukifika mtaambiwa. Hao wanapiga kelele wote hao. Hao wanapiga kelele hao. Wasiweke mabando wakati wanatuambia, semaji la kafu linatuambia sasa Simba wana jambo lao saa 7 mchana. Usiweke bando, wewe kausha tu kula ngumu. Wewe ushawasifiwa na Yanga.
Usiweke bando.
Wasiweke. Kwa sababu hata usipoweka wao kuna watu wanaweka. Leo kuna watu wanavyojiamini wao kwamba wao ndio Simba, wakisema wao ndio wao. Wengine wategeza maandamano wanasikia huko. Wewe nani kwenye Simba? Wewe nani kwenye Simba? Simba ina watu dunia nzima. Tufanye katika dunia nzima, toa kipande cha theluthi ya Tanzania, dunia nzima Simba. Leo Simba hadi umeenda Morocco umekuta Simba, umeenda Ivory Coast umekuta Simba, umeenda Misri umekuta Simba. Watoto wadogo nimeona Ahmed walienda Morocco, watoto wako Simba, wanajua Simba.
Labda mwenyekiti ni mchezaji gani huyo ambaye sasa walisema wamepita naye? Anaweza akawa ni nani?
Wanajua wenyewe kwa komedi zao na kile kipande chao cha tamthilia wanachoact. Kwa hiyo na kipande chao ambacho wanaact. Na iko kipande ndio zinawahusu wao, lakini kwa sasa hivi vipande vyao wanavyoact wanawaingiza mpaka watu wetu ambao wale wana tamaa na wao wanaenda kuact nao kipande. Simba ni taasisi na inafanya jambo lake ikiwa na umakini mkubwa. Simba tumepoteza ubingwa. Simba tumecheza fainali ya kombe la shirikisho, tumekosa kombe. Viongozi wakiongozwa na benchi la ufundi la Mwalimu Fadlu wamekaa chini wanatafakari waongeze kitu gani kilichokuwa bora ili tuvuke hatua ya fainali tubebe kombe. Hiyo ndio akili ya klabu ya Simba. Hatuna akili ya propaganda. Wewe ushakula ugali wako, ushakula miogo yako na kuja kuiongelea Simba kwenye makelele. Ndio maana mimi naheshimu viongozi. Mimi naheshimu viongozi wote. Mimi mpaka viongozi wa nchi wote nawaheshimu. Kwa sababu najua wao ndio wanatuongoza. Leo naheshimu viongozi wa Simba kwa sababu wao ndio wako madarakani na ndio wanatuongoza. Sawa? Lakini na mheshimu mwekezaji Mohamed Dewji, na bila Mohamed Dewji ina maana vikao visingefanyika na wale wengine. Kwa nini Mohamed Dewji vikao vyake vyote alivyofanya hapa hajawahi kuwaita hao wanaopiga kelele? Leo usajili wa Simba aende kumjua, aende kujua wajina wangu.
Kwa hiyo wapaswa kuelewa ya kwamba majembe yanashuka ndani ya Msimbazi.
Shabani Simba taasisi na wanasajili. Na ikifikia wakati Simba lazima wafanye biashara katika kipande cha kusajili.
Lakini
Hawezi kulopoka kwa sababu yako wewe. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Kuna watu wanapolopoka ndio wanapata viewers. Simba wanataka waambie wanachama wao na mashabiki wao kitu kilichonyooka.
Na Simba ni iko kibiashara.
Inaenda kimya kimya.
Hawawezi kutangaza mchezaji kwa sababu wewe unataka uongee uongo kwenye mtandao upate viewers. Simba viewers wao wanawapata kwenye sehemu ambayo ni maalum. Ndio maana kuna peji ya klabu ya Simba. Taarifa wewe toka umeanza kufuatilia toka ligi imeisha. Peji ya klabu ya Simba lini imemtaja huyo mchezaji wanasema wao wamemchukua? Wala mchezaji wenyewe ni nani? Na hata nyinyi waandishi mnakosea, waulizeni hao watu wanaosema kwamba kuna mchezaji amepita naye. Muulize yule anayekwambia mtu wa Simba mchezaji gani?
Palestine kwa Palestine
Okwa ndo nani? Lini Simba amemwongelea huyo Okwa? Kuna kiongozi gani wa Simba amemsikia amemwongelea?
za ndani hizo.
Zandani kaongea kiongozi gani? Usiongee na watu wandazimu bwana. Simba taasisi inaongozwa na watu. Usiongee na watu ambao wanataka viewers katika mitandao. Mimi umeniona? Instagram yangu unaifahamu?
Ndio.
Nayo, lakini sitaki viewers. Mimi nawazungumzia ili Watanzania wote wajue kinachoongelewa. Mimi hata katika mtandao umeniona mimi napenda Simba nipate viewers. Mimi nazungumzia uhalisia, huo ndio uhalisia. Uhalisia wa Simba uko hivi. Usajili unafanyika, wakati wa kutangaza wachezaji ukifika watatangazwa. Leo nimeona kuna watu wanasema Nouma kaapa thank you Simba. Nouma ana nguvu ya kuwapa thank you Simba. Yaani sisi tuenda mkataba naye hapo yeye ndo atume zile thank you. Kweli. Lakini mtu anafanya hivyo mtu wa Simba kabisa.
Na
Ndio maana wale wanajuana, sisi mna mitandao yenu angalieni. Lakini mimi nashangaa kwa nini Simba tunajilesi? Kwa nini Simba tunajilesi? Simba wa sasa mkoje? Simba wa sasa mna matatizo gani? Kwa nini mnapenda kuvalishwa mabomu? Leo jamaa wametengeneza propaganda zimewavaa bwana watu wa Simba. Leo magrupu ya Simba yote ukiangalia wanaishambulia timu yao, wanaenda kusifia nyuma mwiko. Kweli hao Simba kweli? Hao kweli Simba? Kwani hao nyuma mwiko?
wanasema eti kwa uongozi huu hata tumlete Messi na Ronaldo bado tutaendelea kusubiri na tutaendelea kufungwa na Yanga. Wanasema kama hawajasafisha kwenye ngazi ya uongozi bado sana wataendelea kuota ubingwa wa ligi kuu NBC Premier League.
Kwani ubingwa si ndo mara ya kwanza kukosa? Si tushakosa ubingwa? Kuna kipindi nakumbuka Yanga walikuwa wanatuambia sasa hivi mnaanza kutoka sare. Tumetoka sare 7. Kiongozi nani alikuwa? Alikuwa viongozi wa sasa hivi. Wanatuambia sasa hivi mnatoka hapo juu mlipokaa mnakuja kurudi chini. Wanamjua kiongozi alikuwa nani? Au wanalopoka lopoka tu. Mpira na ndo jinsi unavyokuwa. Kuna wakati unakuwa safi. Hata wao maisha yao kuna wakati yanawatandika, kuna wakati wanakuwa wana maisha mazuri. Yakishawatandika maisha wanatangazia sisi huku nje, sio wanapambana.
Lakini mwenyekiti, kuna watu wanauliza maswali. Ukimya huu hivi sasa vilabu vinatoka na kusajili na kuweka mambo hadharani, ninyi mmekuwa kimya. Ule ukimya tangu mnakwenda kucheza dabi ya Kariakoo ilikuwa ni kimya kimya, ndio mmekwenda nao mpaka kwenye mambo ya usajili.
Usajili wa klabu ya Simba, achia hiyo dabi. Usajili wa klabu ya Simba hawapigagi kelele. Simba wanaenda kimya kimya. Wakati ukifika wa kutangaza, Simba wanawaambia mashabiki wao, wanawaambia wanachama wao, kuanzia tarehe fulani tunaanza kutangaza wachezaji tuliowaingiza, tunaanza kutangaza wachezaji tuliowaondoa.
Lakini ukimya huu wameufananisha na ukimya kwenye dabi ya Kariakoo.
Akili yao huwezi kumkataza mtu, lakini hiyo mtu akili yake kama kafananisha na ukimya kwenye dabi, hiyo shauri yake. Lakini ukweli ni hivi, niwaambie tu, Simba sio klabu ya kijiwe cha kahawa. Simba ni taasisi na taratibu yake. Kama unataka viewers, vaa boxer matakoni huku, watu watakupa viewers. Usizungumzie Simba ukivaa boxer matako nje, watu watakupa viewers. Sio watakuwa na comment, jamaa ana nani mzuri, utapata viewers. Usizungumzie klabu ya Simba. Simba ina uongozi. Simba ni rasmi kwenye serikali. Simba ukienda BRELA ipo. Simba inatambulika na serikali, uongo? Na ndio maana Mheshimiwa Rais Amiri Jeshi aliwaita viongozi wa Simba. Wangekuwa watambuliki Simba wasingeitwa. Wameitwa kwa sababu ya wako kwenye utaratibu sahihi. Leo anatokea mtu kashatoka zake huko, sijui ana kijiwe chake, sijui ana mambo yake gani, anakuja kuzungumzia Simba, anazungumzia usajili. Leo mtu tena wa nje kabisa yuko kwenye system ya uongozi na yote, anajua usajili wa Simba, mchezaji gani kapolwa Simba, mchezaji gani kama nini. Hivi kweli wewe unaamini kwa kitu? Watu wasiwapotoshe watu, wazungumze uhalisia wa klabu yetu. Klabu ya Simba ni ya watu wanaojielewa, sio ya watu wandazimu.
Mwenyekiti, neno lako la mwisho kwa wale ambao wameumba kiimani Kuamini ya kwamba Simba haina uongozi bora na haita ikileta mchezaji gani wanaondoa imani na kuamini upande wa pili ya kwamba Yanga ndio ina uongozi bora na ndio ambao wanafanya sajili ambazo zinakwenda kuwapa manufaa pale ambapo msimu utakwenda kuanza.
Wabaki Yanga, wawasifie Yanga, waiache Simba. Na niwaambie viongozi wasitetereke kwenye hili, watulie katika mstari. Waliokuwa wanaisifia Yanga waende kumsifia Yanga. Hawajaanza leo hawa watu. Kuna wengine wamesifia na wameenda kuhamia. Wametoka kwetu. Ushakusikia mtu wa Yanga kahamia kwetu? Lakini kwetu wanasifia, baadaye wanaenda kuhamia. Watahamia Yanga. Ila sisi tuwaambie hivi, Simba tuko sawa sawa na Simba tumenyooka. Simba ukiwa mtoto wa halali utatoa kidole juu. Simba ukiwa mtoto wa halali basi utabaki kwenye uhalali wa klabu ya Simba. Ndio maana tunawaambia hivi, Simba ya zamani watu walioteseka nayo wangekuwa hao wanaopiga kelele sasa hivi wangekuwa Simba washaiacha. Wachezaji wanacheza hawana posho, wachezaji wanalala hosteli, wachezaji wanalala hosteli, wanatoa maji kwenye kisima la kopo hivi. Wamuulize yule Juma K Juma.
Shabani Mpira Pesa ya Africans anavishwa na Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Yes. Na ndo comedy hiyo. Yaani hiyo comedy. Sio Mohamed Hussein, hata Mpanzu wamemsajili. Mohamed Hussein wamemsajili. Kwa hiyo wachezaji wote wamewasajili. Lakini wakati wa Simba ukifika, wachezaji wote mali yetu.
Shukrani sana.
Na lakini mimi kuna kitu kingine ambacho nimestaajabu sana katika magrupu.
Yes.
Hao jamaa kupitia watu wetu wametengeneza propaganda jana. Oh, wanampa Chama, wanampa thank you Chama. Sijui Chama wamemwacha. Sio Chama kwetu alishamaliza bro. Lakini cha kushangaa kwenye magrupu ya Simba wengine wanasema oh, bora Chama arudi, Chama si na nini. Chama sasa hivi jina lake Engineer Hersi. Kwa hiyo watu wa Simba walivyokuwa wanafiki, leo nakubali Engineer Hersi aje kucheza Simba. Yeye mwenyewe kwa mdomo wake katamka, mimi jina langu Engineer Hersi. Chama uongo. Waandishi jinsi ndio na kamera zenu mmemzoom. Chama anajiita yeye Engineer Hersi. Kuna mijitu ya Simba sasa hivi kwa mibogas. Imeandikwa kwenye magrupu, mtu ana comment, bora hata arudi tu. Kule Yanga alipotea tu. Kwa hiyo leo mnakubali mzigo ule, bomu lile, fuko la misumari lililotuchoma kwa miaka yote. Kuna mambo kayafanya, hatukatai. Lakini katika mchezaji ambaye alituchoma na kutukosti Chama, mimi narudia tena hili. Kuna siku nilisema akirudishwa, akirudishwa, akirudishwa.
Akirudishwa. Unafanyaje Shabani? Tuambie.
Nisimalize mengi kwa sababu naweza nikafa hata leo.
Akirudishwa
Kitu kilichokuwa kwenye moyo wangu, wakimrudisha yule Chama, tutakuja kuelezana.
Unafanya nini sasa?
Hatuwezi kumrudishia Engineer Hersi aje kucheza timu yetu.
Sasa ikitokea amerudishwa utafanya nini?
Ina maana yule ndio babake akirudishwa. Tutakachokifanya,
Utafanya nini Shabani?
Ngoja usikie.
Si mnafuata uongozi.
Sisemi mengi, tunafuata uongozi. Lakini wachezaji kama wale ambao wametukosi na wenyewe viongozi walikuwa wanakiri katika vikao kwamba katika watu wanaohujumu klabu yetu pamoja na Chama. Sasa iwapo atarudishwa, ina maana wanamrudisha ili waje kuhujumu wote. Ndio hilo swali tutakaoenda kuwauliza. Wao wenyewe walikuwa wanatuambia katika vikao kwamba mchezaji huyu anatumaliza. Tena wengine walikuwa wanakuonesha kabisa, unaona mechi hii, unaona mechi hii. Leo watakapomrudisha, la maana wamekubaliana yule mchezaji na wao waje kutuhujumu. Hilo ndio swali litakalotokea.
Zipi sasa mtazichukua?
Utaziona pale atakaporudi. Engineer Hersi wa mchongo.
Viongozi watajiondoa wote madarakani.
Si ndio jina? Sasa hapo litakapofikia hilo la ndio utajua kama wataondoka au watabaki, ila tutaenda kuwabana sehemu gani.
Hamko tayari
Kumuondoa mtu sio hoja ya msingi.
Kwa hiyo hamko tayari.
Yule mtu kakosea wapi? Mimi nawauliza hao wote ambao wanapiga makelele kwenye familia zao makosa hawafanyi, Wanafukuzwa, Ila wanakuja kushoboka kwenye Simba tu.
Wanafanya. Hawafukuzwi.
Waache shobo. Hii Simba ni klabu ya watu wengi. Usijifanye wewe una kajina kako basi wewe ujifanye unalopoka lopoka. Nimesikia kuna mmoja anataka kuandaa maandamano.
Nani wewe?
Atajua mwenyewe, anajua yeye aliandaa nani. Huwezi kuandaa maandamano kwenye klabu ambayo klabu ni ya watu. Uandae maandamano kama wewe, yani kama wewe, yani kama wewe ndo, yani wewe ndo nani sasa uandae maandamano?
Shabani, mimi nikushukuru sana, na pale ambapo usajili utakapokuwa umetamatika, kama tukaona Chama ameelekea kwenye viunga vya Msimbazi, tutakuja hapa kwa ajili ya kutaka mrejesho.
Hawezi kurudi Chama kwenye viunga vya klabu ya Simba kwa sababu muda wake wa kucheza klabu yetu ulishapita, na hao viongozi ndio walituthibitishia katika watu walikuwa wanatuhujumu pamoja na yeye. Sasa leo iwapo watamrudisha, na maana wanamrudisha ili waje kuhujumu wote.
Shukrani sana Shabani.
Nashukuru sana.
Mzize Clement. Mzize!
Please.